Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye Hubbul Halal na nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tuko naye Madam Lela kwenye kipindi cha Hubbul Halal, na kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ni kipindi ambacho tunazungumzia mahusiano ya ndoa, maisha, mahaba, mapenzi, usaliti, tunagusa maisha hasa. Na unajua katika ulimwengu huu basi wako wengi ambao wameumia, lakini wako wengi ambao wanapitia changamoto, lakini siku nyingine huona furaha. Watu tunajadili mengi na kuzungumza mengi kwa lengo la kuweza kukufariji pale ambapo unahitaji kufarijiwa, lakini kukuonyesha njia nini ufanye ili usiendelee kukosea katika mahusiano na maisha ya ndoa, na siku ya siku ndoa kwako iwe ni mawadata wa rahma kupitia Hubbul Halal. Vipi hali madam?
Alhamdulillah, sijambo, nashukuru Mungu.
Oh, mashallah.
Naam.
Leo ya pili uko Zanzibar.
Nashukuru Mungu, sio mbaya.
Uko Zanzibar. Unaionaje Zanzibar?
Naona ni kama nyumbani tu.
Mashallah.
Watu ni kama wa nyumbani, chakula alhamdulillah, ukarimu,
Naam. Alhamdulillah.
udi.
Zanzibar inanukia. Zanzibar ina marashi.
Alhamdulillah.
Sawa, tumefarijika kusikia hivyo. Kuwa na wewe umetoka Tanga umeona vitu ambavyo kwa kweli vimekufaa hapa Zanzibar. Na sisi tutakuja kutembea Tanga pia tuone mazingira na tujifunze ya Tanga pia.
Ehe, sawa sawa, mkija leo muondoka leo leo.
Hii naisikia sana, ina maana gani hasa?
Si kweli.
Na.
Zilikuwa zamani zilikuwa zile gari bembea.
Na.
Nasikia zilikuwa zikitoka mara mbili kwa siku, kwamba unaweza ukaja asubuhi ukaondoka mchana.
Na. Okay.
Lakini Tanga ukija labda uje na nguo hiyo uliovaa, tukija na nyingi zinarowekwa zile, unaweza usiondoke. Kila siku ukitaka kuondoka bana, hazijakauka.
Unabidi ubakie.
Ukarimu.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Tunashukuru sana. Na mtazamaji, basi na sisi tutakuwa tukimurika zaidi utajuaje kuwa anakusaliti? Na tumezungumzia usaliti katika Hubbul Halal kwa sababu watu wengi wameumizwa na usaliti. Sasa utajuaje? Na usaliti huu ambao tunazungumzia hasa ni ule usaliti wa ndani ya ndoa. Kuna wengine wamesalitiwa kabla ya ndoa, lakini sisi tutazungumzia ule usaliti wa ndani ya ndoa. Una mke utajuaje anakusaliti? Una mume utajuaje anakusaliti? Tunataka tukupatie njia, na tumesikiliza maoni ya watu wengi na tumeangalia uhalisia. Watu wengi wao wanakurupuka na siku ya siku madhara makubwa yanatokezea katika ndoa na katika familia. Lakini tuko na mwanasaikolojia hapa atushauri utajuaje Kama anakusaliti, na ukishajua nini ufanye. Hivi ni vipengele muhimu, kuwa nasi na uweze kujifunza. Madam Leila, karibu sana.
Asante, shukran. Mfano hapa kwenye kujua kwamba anakusaliti,
Naam.
wenyewe wataalamu wanasema mapenzi ni frequency, yani vitu ambavyo vinaendelea kufanyika kadri ambavyo mnaishi.
Naam.
Sasa kuna namna ambavyo nyinyi mmezoea kuishi, labda kuna kuulizana hali, kuna kupigiana simu, kuna mwenendo fulani. Sasa ukaanza kuona kwamba kuna overlap au fluctuation, kama kuanguka hivi.
Naam.
Simu zilikuwa 4 kwa siku, na shangaa zimerudi mpaka 2 au 1 kwa siku, au siku nyingine kutwa nzima hajakuuliza hali. Sasa wewe ndo unapiga simu, kama ni mwanamke au mwanaume ndo unapiga simu kumuuliza, vipi hali, mbona sikusikii ukinipigia? Ah, niko busy sana, nimetingwa sana, toka umenioa ulikuwa nayo hii kazi, au toka tumeoana nimekuoa wewe ulikuwa na hii kazi, leo kazi hii imeongezeka nini mpaka ikakufanya kutwa nzima hujanipigia? Lakini pia katika kazi yako haina break ya chakula, haina break ya swala, kwamba katika zile dakika 2 ambazo umepata angalau uandike message, vipi hali, mnaendeleaje huko? Sasa mawasiliano yakianza hiyo overlap au kubadilika frequency za mawasiliano, pale pale unajua hapa kuna jambo linaendelea. Naweza likawa zuri au baya, hatukulazimishi liwe baya au zuri, lakini pale ndo wewe unabidi sasa uanze kuwaza kwamba hapa kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini kwa mwanamke, kwa mwanaume ni kuanzisha ugomvi pasi hakuna sababu. Unaweza ukaongea jambo dogo tu, labda umemuomba, anaomba ukiwa unaendesha gari unishike mkono. Ah, wewe na una mambo ya kitoto sana. Zamani ilikuwa si kazi kubwa kwake, lakini sasa hivi ni kazi kubwa. Mume unamuomba labda akuletee mkate akitoka kazini. Zamani ilikuwa yeye mwenyewe ndo analeta kwa sababu ya utaratibu. Sasa hivi wewe ndo unaomba, na tena unaomba sio kuomba, unabembeleza uletewe mkate, ambayo ni jambo ambalo linahitajika pale nyumbani, sio kama ni kitu cha luxury. Kuna watu asubuhi wanaenda shule, kuna watu wanaenda kazini, watahitaji ule mkate. Sasa unapofikia hatua ya kutoka kuwa kuomba mpaka unabembeleza haki, sijasema jambo la starehe, haki, hapo unajua kuna jambo linaendelea. Sasa kama kuomba mkate inaweza ikaamsha kelele, mkagombana hata siku 3, hapo unajua tu hii kuna kitu kinaendelea. Kitu kingine ambacho kinatokea mara nyingi sana kwa wanaume ni dharau. Unaweza ukawa unaongea naye, umezoea kwamba ukiongea naye attention yake ipo kwako, lakini ghafla wakati unaongea naye wala hakuchukulii maanani. Ni kama anayesema wewe mbona umalizi. Jambo lingine kwa wanaume ni ile kukudharau tu. Unaweza ukawa unaongea kitu wewe naye bwana siku hizi una tumbo kubwa sana. Yaani ukiona hii kauli inatoka siku hizi, unajua sasa hivi mapenzi yamevuka kwenye macho, sasa hivi mtu ameanza kuona reality. Kwa sababu ukimpenda mtu huoni mapungufu yake. Lakini tumbo labda ulilipata kutokana na uzazi ambao ni watoto wake, ambao wewe si ndugu zako, hawachukui ubini wako, labda watachukua DNA tu. Lakini kwa kukuonyesha wazi kwamba wewe ni kifaa, anakwambia wewe naye siku hizi una tumbo sana. Sasa ukiona dharau dharau kama hizi zimeanza, ujue au kuna mtu anayepiga story kumhusu zaidi hapo ndani. Kila akija na story ya Amina. Amina bwana anateseka sana kwenye ndoa yake. Amina bwana sijui hivi. Au anaweza simtaje jina Amina, akakutajia rafiki yangu mmoja wa kike bwana ana matatizo sana. Rafiki yangu wa kike mmoja bwana mgongo unamuuma sana. Unajua kuna story ambazo unaweza ukapiga na mke wako, lakini kuna story nyingine za kuvuka mipaka.
Naam.
Kama yeye anateseka kwenye ndoa yake, wewe inakuhusu nini? Na kwa nini unaniambia mimi wakati wa family time? Sawa, tunatakiwa tupige story nje ya mahusiano, labda tusengenye watu, lakini kwa nini hii mada ni ya kila siku? Kila ukipata wasaa na mimi unamuongelea. Kwa sababu dalili nyingine ya mtu ambaye ana mazoea na mtu kupitiliza ni kumuongelea mara kwa mara, kutaka kila mtu ajue habari zake.
Waarabu wanasema man ahabba shay'a kathra dhikruhu, ukipenda jambo utalitaja sana.
Sana mara kwa mara unalitaja.
Naam.
Sasa yeye anaweza kawa kwa sababu ya yale mapenzi anajisahau kwamba yule amemtaja mara nyingi kwako. Sasa unataka ucheki ile frequency, ndio hiyo nikasema, yani ule uratibu wa kurudia mambo mara kwa mara. Kila ukikaa unasikia Amina ndo anahitaji. Sijui Amina akafanya nini, mama yake Amina sio amepata ajali, sijui mama yake Amina sio anafanya nini, sijui duka la Amina lina nini, leo nimetoka kumshughulikia Amina tini zake. Mbona huyu Amina anatajwa sana kwenye hii nyumba?
Mm.
Sasa hapa wewe sio kama ndo pale urauke, pale sasa wewe ndo inabidi uchukue nafasi ya kuanza kufanya uchunguzi. Lakini pia umemkamata mara nyingi anasema uongo. Mwanzo alikuwa akienda safari zake anakuambia labda siku moja kabla au nini. Sasa hivi ghafla tu unashangaa saa 7 mchana, oh, si saa 8 tunasafiri. Ana ratiba za ghafla ambazo huzijui zinatoka wapi.
Mm.
Na ana marafiki wa ghafla ambao hujui wametokea wapi. Nataka niende sijui wapi kwa rafiki zangu. Nataka niende sijui wapi kwa rafiki zangu. Si tuna programu gani na rafiki zangu? Hujawahi kuwaona, huwajui. Si lazima utawajua rafiki zake wote.
Mm.
Lakini ratiba zao zinafumuka ghafla. Yaani unashangaa tu ghafla umepewa ratiba ambayo ulikuwa huielewi ilikuwa ina maana gani.
Mm.
Lakini mtu mwingine anaanza kuishi maisha ya ubachela akiwa ameoa. Vipi? Mfano, mtu ameoa, ana familia na ana majukumu ya familia, anaondoka tu hajafanya kitu chochote.
Naam.
Kimpigia simu, mbona hujaacha? Na nyie bwana mjifunze saa nyingine bwana kujitafutia.
Mm.
Sasa ndugu yangu umenioa mimi, tumezaa watoto. Umetuweka hapa ili tufanye nini kama tunaweza kujitafutia? Tuache basi kujitafutie, nini ndege, haya poa. Sasa wewe ghafla umeanza kuishi kama bachelor.
Mm.
Unaingia ndani kwako kuoga, kubadili nguo kisha unaondoka, hujui uliowaacha wako vipi, na bahati mbaya ni kwamba wale wote wako chini yako. Kwa kama ni 200 inabidi ugawane nao kila mtu shilingi 50. Lakini sasa wewe ile 200 yote unatoka nayo. Lakini kuna wanawake wengine ambao wao ni wachunguzi zaidi, wanasema kuna mabadiliko frequency ya matumizi yake ya fedha. Mimi sijui hii ina ukweli kiasi gani, lakini watu wengi wanasema katika mambo ya usaliti yanapoanza, especially kwa mwanaume, unaona matumizi makubwa ya fedha. Kwa sababu tukubali tukatae, lakini zinaa inatia umaskini sana.
Yurithu lfakra.
Inatia umaskini kwa sababu utakapokuwa na mke huhitaji kumimpress kwa sababu tayari umemaliza na umeshamuoa.
No. No.
Na mahitaji mengi ni ya nyanya, sukari, chumvi, mafuta, luku, kingamuzi. Lakini utakapokuwa na hawara, kuna hoteli, kuna kumpeleka sijui.
No.
Sisemi kama mke wako unaweza usimpeleke hoteli, lakini frequency za kumpeleka hoteli hawara ni tofauti na frequency ambazo ungeweza kwenda na mke wako.
No. No.
Sasa pia hawara huwezi kumpeleka hoteli ya kawaida, lazima utahangaika sana.
Mm. Kweli.
Pili, mipangilio yake ya kukutana lazima umefanya mwezi kabla. Tatu, harakati zake anazozitaka tofauti na anazozitaka mke wako. Utaspendi sana kwenye haramu, yani kwenye zinaa utaspendi sana.
No.
Ama tukirudi kwa upande wa mwanamke, mwanamke yeye ataonyesha dalili kubwa ya usaliti kwenye dharau. Unaweza tu ukaongea naye akakwambia, ah, wewe naye ni mwanaume. Kwa nini umesema jambo hilo? Na mimi nataka niwafundishe watu wengine. Mfano, mtu akakwambia neno la kukutukana, usikubali. Pale pale muulize, umeniambia mimi nami ni mwanaume, umemaanisha nini? Hebu explain. Nielezee tu kidogo tu kwamba ulimaanisha nini katika mimi nimemaanisha. Utamwona pale. Kwa sababu dharau nyingi sana zinakuja na nimetania.
Mm.
Nilikuwa nafanya masahara tu. Sasa akikutania kwamba wewe una kichwa kikubwa, muulize ulikuwa unamaanisha nini? Wewe naye tumbo lako kubwa sana, unamaanisha nini? Alikuwa anakutania. Explain utani wako. Kwa watu wenye tabia ya kuwaonea wenzao au kuwajibu jeuri, mara nyingi ukitaka kumkata hii dharau yake, mwambie akuelezee kwa nini amekwambia wewe sio mwanaume. Na sasa yeye atakuelezea, na sasa pale wewe utapata msimamo wake kwamba huyu mimi ananifikiria kivipi, bali na utani. Hata kama umetania sawa, nielezee tu ulikuwa unamaanisha nini. Sasa pale ndo utajua ule sio utani, mtu alikuwa anafikisha taarifa yake. Lakini dalili nyingine ni mke huyu atakuwa ghafla amekuwa ni mtu wa kukujibu. Unaongea naye anajibu, unaongea naye anajibu. Kawaida ya mke ni mkimya na msikivu. Kila ukimtajia kosa lake anatafuta jinsi ya kuligeuza mpaka lionekane ni kosa lako. Amekuwa defensive ghafla, anajitetea. Lakini katika kujitetea kwake hasemi sawa, yameisha, naomba tuyajadili baadaye. Ya anageuza mpaka na kufanyia wewe hapo ndo uone kwamba wewe hasa ndo umesababisha mpaka ile kosa limetokea. Lakini pia kwa mwanamke nani nyingine ni yeye atakuwa yuko busy sana na simu yake. Kwa sababu sisi wanawake ulaghai wa kwanza ambao wanaume wanatufanyia ni kutuweka katika system ambayo tunatengeneza nao mazoea. Mfano atakupigia mara 3 kwa siku, atahakikisha mnachati sana. Sasa ukiona tu kuna hizo frequency za mke wako kwamba simu yake sasa hivi imekuwa kama kiganja chake, kwamba anayo muda wote mkononi, na pia kuna dalili kwamba anaificha. Hata mwanaume pia unaweza ukamkuta na hali hii, wengine wanaenda nazo bafuni kuoga, mwingine akiingia ndani tu ghafla amezima simu. Sasa hata mke naye ukimwona ana frequency kama hizi, unajua huyu ameshaanza habari nyingine. Kwa wewe ni kuchunguza, sio kuchukua hatua. Hizi dalili zote hizi ni za kuchunguza, sio kuchukua hatua, kwa sababu unaweza ukakuta unachohisi na kinachoendelea ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Lakini pia kuna nyingine ya mke ambao yeye utahisi anakusaliti ni kwamba yeye ghafla atakuwa yeye ni mgonjwa, nimechoka, sijisikii, hitajia zako ambazo zile ndio hasa zilizofanya mpaka mkawa pamoja, ghafla tu. Lakini pia imekuwa ni jambo la kujirudia. Hii dalili inaweza pia ikapatikana kwa wanaume, lakini kwa kiasi kidogo, kwa wanawake ndio kwa kiasi kikubwa. Sasa ukiona hivyo, lakini kuna mwingine anafikia hatua mbaya zaidi ya kutelekeza majukumu yake. Unaweza ukarudi nyumbani usikute chakula, usikute mtu wa kukuhudumia, ukihoja na kwambia kwani wewe unaweza pia kujisaidia? Hebu jisaidie jamani, siku moja hebu kuwa useful. Sasa unauliza, mimi nimekuwa useful tayari Ijumaa na leo Jumapili pia niwe useful. Fanya tu, mbona mimi nafanya siku zote? Mara moja moja sio mbaya. Sasa hapo unajua tu kwamba hapa mimi nafasi yangu imechukuliwa, kwa sababu lengo la ndoa ni kwamba wewe ni namba moja na yeye ni namba moja. Sasa utakapoona katika fikra yako ya ndoa umeanza kusikia kama namba mbili, ujue kuna namba moja yaani amekureplace maana yake. Lakini mbaya zaidi ambayo iko kwa wanawake ni kuanza kuwa na hasira. Hujamfanyia kitu chochote unamkuta tu kanuna, anatafuta ugomvi, na akiupata ugomvi anakwambia mimi leo silali hapa. Unajua mwanaume anaweza silale hapa, lakini akawa analala na rafiki zake.
No.
Lakini mwanamke ukiwa hulali hapo unalala wapi? Kwa sababu hata wazazi wako hawawezi kukupokea ikiwa mimi sijatoa taarifa au sijakupa talaka. Utaenda wapi? Kwamba utalala hoteli mwanamke? Sasa ukiona mtu anatafuta ugomvi na akishaupata na kwambia mimi leo silali hapa, ukapiga simu kwao hayupo, ukapiga simu kwa dada zake hayupo, ujue tu basi alikuwa anatafuta sababu ya kutoka, ameipata, ndio hiyo hiyo kaitumia akaondoka nayo.
Sasa tuchupe kidogo, tumesema hizi ni dalili, lakini zinahitaji kufanyiwa utafiti kwa kina.
Utafiti.
Sasa toka zimeonekana dalili mpaka kweli ukashuhudia au ukamfumania mume wako, huyu mwanamke anatakiwa achukue hatua gani wakati huu katika hii fumanizi?
Usaliti ni mbaya, na mimi hapo nimevuta pumzi kwa sababu sipendi sana kushauri watu wakiwa wamesalitiwa, kwa sababu maumivu ni tofauti kwa kila mtu
Sana. No.
na inategemea umewekeza kiasi gani katika uhusiano au ndoa. Naenda kuzungumza mimi kwa sababu sitaki kumpangia mtu mwingine, sijui maumivu yake ni makubwa kiasi gani.
No, bila shaka.
Mfano mimi la kwanza nitaaga tu mashindano, kwa sababu kama kuna mtu wa pili, mimi nilitegemea nitakuwa namba moja, lakini sasa hivi mimi niko namba mbili, mimi nitakubali yaishi. Lakini cha pili ni kwamba sidhani kama nitakuwa na nguvu za kusubiria nione live. Kabla sijaona live lazima nitachunguza, na nikijithibitishia angalau mara 7 kwamba niliyoyachunguza ni kweli ndio yanayoendelea, nitaongea na watu wake. Tuamini, tukubali, watu watakunyima chakula ila sio taarifa. Hata kama mtu wake au karibu au rafiki yake atakuwa anakuhitaji, ndio maana anakuambia ubaya kuhusu rafiki yake, ujue basi Kama yeye yule rafiki yake anaweza kukuhitaji wewe shemeji yake, hata yeye mume wako anaweza kuhitaji shemeji zake. Kwa hiyo wenu wamekutana watu wenye tabia sawa. Kama ni washenzi, wote ni washenzi.
No.
Na mara nyingi unapopewa taarifa na mwanaume, kuna masuala mawili. Aidha anakuhitaji au jamaa amekuhurumia. Hata kama anakuhitaji au jamaa amekuhurumia, lakini ile taarifa anayokupa kuhusu mumeo ni kweli. Sasa hadi ikafikia hatua watu wake wa karibu, rafiki zake wa karibu, wakakwambia shemeji pole, lakini kuna jambo hili inabidi ulifanyie uchunguzi. Hata kama wanamuonea wivu jamaa, lakini kuna somehow wanakuhurumia. Kwa sababu mwanamke mwema watu wote wanamjua.
Sure.
Watu wote wanamjua kwamba huyu mwanamke katika ile ndoa anaonewa. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu anaweza tu akawafanya nafsi zao zikakuhurumia, wakakushtua. Kwa sababu si ajabu labda we Mungu alishakushtua mara nyingi, lakini hutaki kushtuka. Na sasa hizi sasa anatuma watu wakushtue. Sasa pale ni mawili, aidha anakuhitaji au amekuhurumia, lakini taarifa atakayokupa ni ya kweli. Kwa sababu yeye anapata faida gani akikwambia kwamba hebu fuatilia vizuri kuhusu swala fulani? Hana faida. Yeye ni rafiki yake. Kwangu mimi cha kwanza nitakubali yaishe. Kwa sababu kwa nature ya kibinadamu unavyozidi kung'ang'ania jambo ndivyo unavyozidi kukuumiza. Ni mfano ni kamba. Kamba inaruka juu, wewe unaing'ang'ania kuishika. Aidha wewe utaumia au itakukata. Wakati unaruka kuifuata, aidha utavunjika mguu au wewe mkono utaumia. Na kamba huwezi kwenda nayo juu. Kamba inatakiwa ikufuate chini. Sasa kadri unavyozidi kung'ang'ania mahusiano mabovu ni wewe ndio utaumia. Sasa kama umefika hatua hadi umefumania, kwanza ni kukubali yaishe. Pili ni kutafuta dawa. Kwa sababu kama umetoka kwenye mahusiano ya hivyo ukasalitiwa, kuna mwandishi mmoja alisema ni kama umechukuliwa mwili ukakatwa nyama ikafanywa hivi kisha ikamwagiwa chumvi. Sasa kwa maumivu hayo huwezi kupenda mtu mwingine kisawasawa, ama utamtilia mtu yoyote mashaka. Kwa lazima upitishwe kwenye series ya counseling. Lazima utafute mtu wa kukupa therapy kabisa.
Na nini sasa kifanyike ili kuepukana kumaliza huo usaliti kama unaweza ukamaliza?
Kama ikifika katika level ambayo ni ya mahusiano ya kawaida tu, mfano anachati tu kwenye simu, mimi sishauri uache ndoa yako kwa kuchati kwenye simu. Kama yale huu usaliti hauwezi kukuletea we maradhi, hakupigi, hakudhalilishi, ni simu tu, na hujapata taarifa rasmi kutoka labda kwa watu wake wa karibu kwamba huyu jamaa anakusaliti, na ukazungumza naye akakufanyia jeuri, si rahisi, si sawa uondoke. Kwa sababu mfano usaliti wa simu, mimi nakwambia, lakini ninaweza nikausamehe usaliti wa simu, kwa sababu sio usaliti ambao utaingia sana kwenye maisha yetu. Lakini mtu utakapohama sasa kwangu, ukahamia kwa yule mtu, unavowekeza kwangu ukaacha kuwekeza, ukawekeza kwa yule mtu, pale sasa ndo hatari. Au mimi nimekukamata, wanasema ungoni, pale sasa pale mimi ndo nitaacha. Lakini kama ni simu tu, unaweza ukasamehe. Kwa sababu yanayoendelea kwenye simu labda ni watu wanaamshana asubuhi. Vipi umeamka? Haya poa, nakutakia kazi njema. Haya, umekunywa chai? Nimekunywa. Haya poa. Hakuna mazungumzo zaidi ya hayo. Na kuitana mke ya kiurongo, maana kuitana mke ni urongo tu, au sijui hani nayo ni mambo ya kiurongo. Japo kuna wengine wanasema hata huu ni usaliti.
No.
Lakini kidogo level hii ya usaliti mtu unaweza ukaistamilia kwa sababu haina athari kwako. Mtu akiamshwa ni sawa, at least mimi nitalala sana. Kama unaye mage atakuamsha, alhamdulillah, amshwa. Lakini kama itaniletea mimi maradhi, itaniletea mimi madhara, ama familia yangu itakosa baadhi ya mahitaji kwa sababu ya mahusiano yako, hapa sasa, hapa ndo tunajua kwamba sisi hatukuwepo.
Asante sana, kushukuru sana na mtazamaji wa Alfatah TV Online. Kwa kweli haya ni madini ambayo tutaendelea kuyapata kutoka kwa Madam Lela kutokea kule katika mji wa Tanga. Alhamdulillah, hii ni neema, na kwa kweli ushauri wake tusiwe na haraka katika mambo. Hata mimi wanapenda mke akinishuku jambo lolote, ruksa Afanye utafiti, akishathibitisha tuje tuyazungumze.
Tukae tuongee.
Anaambia kuna moja mbili tatu, tutayamaliza kistaarabu tu, lakini sio ile tena tajasus. Ukiongea nataka kujua unaongea na nani, nataka kupekura simu. Hata mimi kwa mujibu wa kazi zangu ananitia tafrani. Jamani, mtu kupendwa ni jambo la kawaida eh?
Yaani unaweza hata ukawa umeshaoa na uka fall in love.
Sasa ni kweli.
Yaani it's possible kabisa.
Mm.
Yaani unaweza ukawa umeolewa lakini ukakutana na crush.
Naam.
Ukawa una mtu unamtaka akuoe na ushaolewa.
Naam.
Kwa hiyo yani huwezi kuzuia mtu. Ni mtu tu yeye mwenyewe aamue kujizuia.
Naam.
Lakini pia ninawaasa mimi hasa wanaume. Mke wako atakapokuuliza jambo, ujue anajua. Usipoteze muda kusema uongo. Yaani ukiona nimekuweka kati na kuuliza kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Unakumbuka nilikuuliza ukakataa, ndio. Na leo bado unakataa, ndio. Usifanye kosa hilo. 100 kwa 100 tukiuliza uwaga tuna thibitisho zote.
Mm.
Kama kuna watu wana sifa ya kunusa uongo na usaliti ni wanawake. Ukibadilika tu ndani ya siku 3 tunajua kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ukiulizwa wala usipoteze wakati.
Asante.
Na katika vitu ambavyo vinatia hasira kwa mwanamke ni akuulize alafu umfanye mjinga. Hata ukiniuliza mara 100 jibu langu litakuwa hili hili, sio kweli, simjui mimi Mariam. Na yeye amecheki simu yako, miamala ya Mariam iko.
Kibao.
Simu, meseji zako na Mariam iko kibao. Bahati mbaya una rafiki yako kashamwambia kuhusu Mariam. Na akashaenda hadi kuongea na Mariam hivi. Mariam akamwambia ni kweli, lakini aliniambia wewe na yeye mna ugomvi. Ni kweli, ila aliniambia mbona mmeshaachana. Sasa anapokuja kukuuliza ujue yuko ni tayari.
Anajua kila kitu.
Na si ajabu ana watu wawili wamesimama wako tayari kusema mbele yako kwamba wanafahamu.
Mm. Naam.
Sasa wewe unavyoulizwa, unavokataa, anaona kama aha, kwa wewe unaniona mimi sina akili.
Mm.
Kwa ulivyonidharau ukatembea naye haijatosha. Sasa hivi hata mbele yangu pia bado unanidharau. Yaani usikane. Kwa sababu sisi huwa tunapenda watu wa kujishusha. Na huwa tunaweza tukasamehe sana. Kwa wewe ukishakamatwa wewe sema tu bwana, mimi nilipitiwa, lakini pia naona pia kuna imani za kishirikina mke wangu. Wewe uzidi tu niombee dua. Au kama kuna mtu ambaye unaweza ukamuona kama msikitini anaweza kunishauri, mimi pepo la ngono likaniachia. Hata kama huna, yani wewe pale utie huruma.
Upole.
Utie huruma uonekane kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Au amekulaghai, au wewe bwana ulikuwa unanifokea sana wiki 2 zilizopita, mimi nikawa nimekosa, umekuwa mpweke hapa ndani. Kabidi nitafute mtu wa kunitia nisiwe mpweke. Sasa utaona sasa yeye atazidi kuwa karibu na wewe kuliko kumdanganya.
Asante. Utafiti wa kina ni muhimu. Namalizia na nahitimisha. Madam Lela, hapa Zanzibar tuna mtaa unaitwa Kwahani.
Hapo pazuri kweli.
Sasa jamaa akampigia mkewe, uko wapi? Naenda Kwahani. Hey. Basi ilikuwa vurugu mechi. Basi uko mitaa gani sasa? Niko sehemu fulani. Alitoa gari mbio akaenda kamkaba mkewe yani. Wewe una akili wewe, wakuniambia maneno haya? Kumbe Kwahani ni mtaa.
Du.
Kwa utafiti ni muhimu sana.
Tafiti muhimu sana.
Tukushukuru sana mtazamaji, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Tulikuwa tukizungumzia hapa kwenye Hubbul Halal juu ya masuala ya usaliti na nini unatakiwa kufanya unapoona hizi dalili za usaliti. Natarajia mwanafamilia na wewe mtazamaji umeweza kufaidika sana. Endelea kutuchagua na endelea kuiangalia Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.